Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika siku hii ya leo tukiwa na afya njema, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na wale wenzetu ambao wako mahospitalini hivi sasa wanakula, wanakunywa kwa kutumia mipira, basi Mwenyezi Mungu awape nafuu, awape tahfifu, ili mradi waweze kurudi katika majukumu yao ya kawaida kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, somo la leo, darasa la leo, tunakwenda kuiangalia aya moja. Mada inasema aya hii moja ukisoma inafichua yale yote yaliyojificha kwako. Ukisoma aya hii inakwenda kufichua yale yote yaliyojificha kwako. Kwa hiyo ni vizuri ukaifahamu ni aya gani, inapatikana wapi, ili uweze kwenda kuisoma kama vile ambavyo tutavyokuwa tunaelekeza biidhnillahi taala. Ni muhimu sana kuifahamu na kuijua inshallah yale ambayo yamefichuka kwako, yale ambayo yafahamu, basi biidhnillahi taala utakwenda kuyaondosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaombe watazamaji wangu tutazame mada hii, darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa tunakwenda kuipata siku ya leo. Lakini kabla sijaleta mada hiyo, niwaombe wale ndugu zetu ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe, kwa sababu faida kubwa wanaipata kwamba kila mada tukileta, basi wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Hiyo ndio faida ya mtu ambaye amesubscribe channel yetu hii. Kwa hiyo biidhnillahi taala ni kuombe tu nitegee masikio yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uende ukapate faida kutokana na darasa letu la leo. Leo tunakwenda kuiangalia aya ambayo inasema laisalaha min dunillahi kashifa. Laisalaha min dunillahi kashifa ndo aya ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo. Aya hii tunakwenda kuiangalia kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza kabisa, kama mtu tuna maisha ya shida, tuna dhiki, unafanya kila uwezavyo, lakini wapi shekhi, ufumbuzi wake haujulikani. Au la, pengine kuna uadui ambao wewe unakunyemelea au unakufuata. Upo kazini, kuna matukio mengi yanatokea, kuna visa vingi unaviona, lakini ufahamu vinatokea wapi na ni nani anayekufanyia uadui, wewe hujui. Basi wallahi alazim, kutumia aya hii unakwenda kufichua yale yaliyofichikana katika swala zima la uadui. Yule anayekufanyia jambo hilo, yule anayekufanyia uadui anakwenda kufichuka kupitia hii aya ambayo leo tunakwenda kuieleza hapa muda si mrefu. Ndio maana nikasema uzuri darasa hii isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe uondoke na faida hii kubwa ambayo leo tunakwenda kuizungumza biidhnillahi taala. Na kabla sijaendelea, nipende kumshukuru ndugu yetu yule ambaye amefanya ihsani kwa ajili ya kupata kifaa hiki cha kuwezesha sasa sauti inatoka vizuri na hata video zetu zinakwenda vizuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie tahfifu, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali naye katika mambo yake. Lakini kadhalika vile vile na yeye tumuingiza katika ile orodha ya watu ambao kila siku ya Ijumaa tunawaingiza katika dua zetu zile za kawaida. Na isitoshe ile yake ya siku tatu tayari tumeshaifanya biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuiangalia aya inayosema laisa laha min dunillahi kashifa. Bi maana tumeona katika upande wa kwanza mtu ambaye anafanyiwa hila, anafanyiwa uadui. Asa huyu wa uadui leo nitakuelekeza hii aya idadi ya kuisoma, alafu na dua maalumu na kwenda kuisoma kutokana na hiyo. Unamfahamu au mfahamu? Na kama unamfahamu basi kuna maelekezo yake nitakuelekeza namna gani utakwenda kufanya kupitia aya hii. Na wallahi kama unamfahamu fulani ananifanyia hasad, fulani ananifanyia uadui, ukiisoma aya hii biidhnillahi taala, halafu na hii dua utakayosoma hapa, unakwenda kumsambaratisha vibaya sana. Wallahi hata kusahau katika maisha yako.
Cha msingi sikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uichukue na uweze kuondoka nayo, na nitaisoma taratibu taratibu ili uichukue na uweze kuondoka nayo biidhnillahi taala. Kwa nini tunawachukia sana watu maadui? Tunawachukia kwa sababu mara nyingi sana hawa wanapenda kuwahusudu watu pindi watu wanapokuwa katika neema. Aidha mtu yupo katika sehemu nzuri ya kazi, aidha mtu labda kuna biashara zake anafanya, mambo yake yanakwenda vizuri, basi kuna watu wanapenda kuwahusudu wenzao katika misingi na taratibu kama hizo. Au pengine binti wa mtu kaolewa sehemu kidogo maisha mazuri, wako baadhi ya watu wanakwenda na mhusudu yule binti, wanakwenda kumharibia yule binti, tamaki na mume wake hawaelewani katika ndoa. Na mabinti mliolewa ambao ndoa zenu zina mitihani, ndoa zenu zina migogoro, mahusiano yenu yanaharibika, basi aya hii inawahusuni sana. Pengine inaharibika, wewe hujui nani anakuzunguka nyuma. Nenda kaisome hii aya kwa idadi nitakayoelekeza hapa biidhnillahi taala. Lakini vile vile aya hii inakwenda kusaidia katika masuala ya kimaisha, bi maana mtu ana dhiki, ana tabu, madeni yamekufika mpaka unashindwa kuyalipa, muda mwingine hali za maisha zimekuwa ngumu. Nenda kafanye kwa idadi maalum nitakayokuelekeza kuhusu aya hii, na utakwenda kuona maajabu na miujiza mikubwa kutokana na hii aya ambayo kwamba tunakwenda kuieleza siku ya leo hapa biidhnillahi taala, na nitakwambia inapatikana sehemu gani hii aya ili ukaitafute wewe mwenyewe na ukaweze kwenda kuifanyia kazi kama vile ambavyo nitakavyoelekeza kupitia darasa hii ya leo, ya jioni hii ya leo inshallah, ya mchana huu wa leo biidhnillahi taala. Twende sasa tukaisome hii aya, alafu nitakwambia idadi yake mara ngapi unakwenda kuisoma hii aya. Na nimeshaeleza baadhi ya majambo. Nimesema una dhiki, una huzuni katika maisha yako, mambo yako sio mazuri, inafikia hatua unatamani kama vile yani ufariki duniani tena usiishi. Muda mwingine unakuta uadui umekuandama sana, kila siku umekuwa mtu matukio tu, kwamba leo limetokea hili, kesho umemba hili. Yani imekuwa wewe ni mtu wa visa tu, kusingiziwa tu mambo, kupakaziwa mambo, na hasa katika zile sehemu ambazo labda ndio riziki wewe unapatia hapo, lakini watu wanakuandama kwa namna moja ama nyingine. Basi leo nakupa bakora, nakupa fimbo hii, nenda kaifanye. Aidha unawajua au huwajui, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kuwafichua biidhnillahi taala. Ndio maana tukasema aya hii inakwenda kufichua yale yaliyokuzunguka ambayo wewe huyajui, yanakwenda kufichuliwa biidhnillahi taala kutumia aya hii. Pengine wewe labda unafanya biashara zako au upo katika sehemu fulani hivi katika masuala ya kupata riziki, unajituma sana, lakini hali zimekuwa tight sana. Muda mwingine kuna baadhi ya watu wanaingiza mikono yao, kuna baadhi ya watu wanakwenda kuingiza mambo yao yasiyofaa. Kwa hiyo unasumbuka, hali ya kuwa unahangaika mpaka unajiuliza kulikoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wabaya wamefanya vitu vyao vibaya, mwenyewe unakuwa hujielewi. Sasa ukienda kupiga hii aya, unakwenda kupiga kombora na unakwenda kuyafichua yale ambayo kwamba wewe mwenyewe ulikuwa huyajui au ulikuwa huyafahamu kupitia aya hii. Twende sasa nikakuelekeze namna ya kuisoma, alafu nikuelekeze sasa na dua maalum utakaisoma dua hii. Na wallahi narudia tena, dua hii kama utaisoma shekhe wangu, kama kuna mtu yeyote alikuwa anakufanyia jambo baya, ama alikuwa anakuzunguka, ama alikuwa kuna maneno anayapeleka sehemu ili uonekane wewe mbaya, ukiipiga hii bakora hii, atakutaja jina lako la utoto shekhe, si maskhara. Twende nikaisome alafu nikusomee dua. Aya yenyewe inasema laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni llahi kashifa. Aya yenyewe si ndefu, ni kipande tu ya aya. Laisa laha min duni llahi kashifa. Sasa kuna aya hiyo, alafu mwisho kabisa kuna hii salamun qawla min rabbir rahim. Lakini salamun qawla min rabbir rahim utaimaliza baada kusoma dua hii. Acha nisome alafu nitakupa maelekezo ya dua hii namna gani nitafanya. Na hapa nazidi tena kuwaomba ndugu zangu kwamba leo ni tarehe 9, nazungumza haya leo tarehe 9 katika muda wa asubuhi hii inshallah. Kama kuna muhisani yoyote, Muislamu yoyote ambaye ampenda kheri, bando letu la wifi linakwenda ukingoni na kuisha tarehe 12, bando linakuwa limekwisha. Kwa hiyo naomba inshallah biidhnillahi taala apatikane mpenda kheri yoyote kutaweza kulipia bando la mwezi ambao ni 70,000 kwa mwezi inshallah, si mbaya. Na hii ni desturi yetu, kila mwezi kuna baadhi ya watu wanafanya jambo kama hili. Kwa hiyo wapo watu wapenda kheri ambao wakiambia mambo kama haya basi haraka sana wanayafanya ili tuweze kuendeshea darasa zetu biidhnillahi taala. Kwa mfano saa hizi ni asubuhi hii na imani mpaka jioni ya leo anaweza akapatikana mtu mmoja akalifanya hili jambo na tukaendeleza kurekodi darasa zetu, kurusha kutumia kifaa chetu hicho cha wifi ambacho kwamba Ndio tunaendeshea shughuli zetu hapa inshallah. 70,000 anaweza akatoa mtu mmoja ama hata watu wawili biidhnillahi taala, kwa ajili ya kuendeleshea darasa zinazokwenda hapa katika kupitia chaneli yetu hii, kwa kulipia kifurushi chetu hiki cha wifi ambacho tunarushia darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Kwa hiyo atakayekuwa tayari basi anaweza akanitafuta hapo, lakini na yeye vile vile hatumwachi hivi hivi, tutamuorodhesha katika wale watu wetu ambao kila Ijumaa na Jumatatu tuwafanyia dua, na kama hata kwa mtu huyu ndo mara kwanza anaingia katika swala zima la kuchangia hiyo, basi na yeye ataingizwa katika ile dua ya siku tatu, kisha baada hapo utamtupa katika grupu lile ambalo kila Ijumaa na Jumatatu atakuwa anapata dua kwa wale ambao wanatusaidia kwa namna moja nyingine kuwezesha baadhi ya mambo ambayo ya kuendeleshea chaneli yetu hii biidhnillahi taala. Bando tu shekhe. Na kunicheki namba ni hizo hapo 0793 052 052 ni Voda hiyo, na nyingine ni 0713 81 11 mwisho 26 ni Yasi, 0713 81 11 mwisho 46, 81 11 mwisho 46, hiyo ni Tigo. Twende sasa. Laisa laha min dunillahi kashfa, nimeshasema hii unaisoma mara 1553, mara 1153 unaisoma mara 1153. Kisha baada hapo ndio unasoma dua hii, unasema Allahumma bihaqi hadhihi al-ayati sharif wa ma hawlaha min al-asrar al-munfiya an tasrifa anni kaidan. Sasa hapa an tasrifa anni kaidan, kama ule mtu namfahamu kwa jina hapo unamtaja fulani bin fulani wa sharruhu, afu unasoma Allahumma raddahum kaida Allahumma radda kaidahu fi nahli Allahumma ishghulhu anni bishaghiri la yastati'i radda Allahu salamun qawla min rabbir rahim. Na kuna unamaliza. Narudia tena, utasoma Allahumma bihaqi hadhihi al-aya sharifatan wama hawlaha min al-asrar al-munfiya an tasrifa anni kaidan. Sasa kaidan, kama unafahamu jina lake basi unalitaja hapa jina lake. Kama ulifahamu an tasrifa anni kaidahum, unajumuisha tu hapa, basi unapiga sharruhum kaidahum sharruhum, unakwenda kama hivyo. Kwa hiyo hii nitaiandika hapo chini, yule mwenye kutaka kuhitaji basi ataipata hapo chini dua hii. Kwa hiyo hii unaisoma mara 1153, alafu hii dua unaisoma mara 7. Allahumma bihaqi hadhihi al-aya sharifatun wama hawlaha min al-asrar al-munfiya an tasrifa anni kaidan fulani bin fulani, kama umfahamu jina kaidahum wa sharruhum, basi unaendelea mpaka mwisho wa hii dua. Wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia aya hii biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, chukua hii aya, nenda kaifanya kazi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.